Leo tumekuja, tulikuwa na ziara kata ya Akeri, lakini ilikuwa nimechanganya pia na kuja kukagua mradi wa ukarabati wa barabara ya kutoka Sangisi mpaka Ndombo. Mradi huu ilikuwa ni katika barabara ambazo nilihangaika nazo sana nikiwa Dodoma, kwenda mpaka kwa afisa mkuu wa TARURA. Nilizungumza pia na afisa mkuu mtendaji mkuu wa TANROADS. Tukaomba hii barabara ikarabatiwe kwa sababu ilikuwa imekaa vibaya. Imekaa vibaya pia kwa sababu imekuwa kama mahandaki, mvua zikinyesha barabara inakonguliwa inaisha yote. Jambo hilo liliona kwamba ni muhimu lifanyike, kwa hiyo wakatoa funds kwa ajili ya kufanya ukarabati wa emergency. Barabara hii ina urefu wa kilomita 5.5 na ukarabati huu utagharimu kama milioni 50. Zile sehemu korofi watahakikisha kama unaweka changarawe ya kutosha. Zile sehemu zingine itaishia kuchongwa tu vizuri. Tunaamini itaondoa kero kubwa sana kwa sababu njia ilikuwa imeharibika mno mno mno.
Malengo ya mbeleni yale.
Malengo ya mbeleni tuliomba kwa sababu Mheshimiwa Rais alituahidi kilomita 5 za lami mwaka 2015, bado tunaendelea kuzifuatilia. Tulitamani malengo ya mbeleni iwe kwamba hizi barabara zote zinazopanda zijengwe kwa kilomita 1.5 ziwekwe lami kwa kugawanya barabara zinazopanda mlimani. Kuna barabara hii ya kutoka Sangisi kwenda Akeri mpaka Ndombo, kuna barabara ya Singisi Seela, kuna barabara ya Leganga mpaka Njani na ya Usariva Magadrisho. Zote hizo niliandika kuomba tupatie kilomita 1.5 kila moja lami.
Kwanza majina yako.
Kwa majina naitwa Engineer Boni Mushi, ni engineer kutoka ofisi ya TARURA Meru, nikimwakilisha Engineer Msemo ambaye ni meneja wa TARURA wilaya ya Meru. Mimi niko kama msimamizi wa mradi wa site. Barabara hii itakuwa imepangiwa kuwa na urefu wa kilomita, kufanyiwa kazi katika urefu wa kilomita 5.4, ambapo kilomita 1 na point kidogo ndio itakayowekewa changarawe, ambayo ni katika yale maeneo korofi zaidi, haswa maeneo ya mlimani kama inavyoonekana baadhi ya maeneo yamefanyiwa kazi hiyo. Lakini pia maeneo mengine yatachongwa na maeneo mengine pia yatawekwa mitaro, mifereji ya maji. Ambapo kama inaonekana kwa upande wa pembeni kuna mitaro ya maji ambayo imeshachimbwa. Ni barabara hii kwanza ni watu kutokupokea upanuzi wa barabara. Sasa tumekutana na changamoto hiyo kuanzia siku ya kwanza tu. Kuna mwananchi mmoja ambaye alileta kidogo shida kwamba hakutaka eneo lake liguswe ambapo lilikuwa liko ndani ya hifadhi ya barabara. Lakini bahati nzuri vyombo vya usalama vilishughulika naye na kazi inaendelea vizuri. Tunamshukuru sana mbunge kwa sababu barabara hizi zinakuwa changamoto, hata tukipita huko mtaani huwa tunapigiwa kelele sana, TARURA hamna kazi mnayofanya, lakini mbunge anahakikisha kwamba tunapata hizi fedha kwa ajili ya kukarabati barabara hizi.
Naitwa Gabriel Kaya, ni mwananchi wa kata ya Akeri. Kiukweli shida ambayo tulikuwa tunaipata barabara hii ilikuwa ni shida kweli kweli. Sasa ukiangalia huku mlimani kuna wananchi wengi sana wako mlimani na wanazalisha, wanalima karoti, wanalima viazi. Kwa hivyo kuna barabara inapokuwa mbovu inakuwa ni shida sana kwa wananchi ambao wako kule milimani, na hata wanaotoka upande wa kusini huku kwenda milimani ni shida kwenda nyumbani, ni shida vile vile kuwafuata hata ndugu zao ambao wako huku juu, ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi kwa kazi ambayo inafanyika kwa utaratibu wa serikali ya awamu ya 5, na ambapo sasa hivi tunaye mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli anafanya kazi. Tunaona hii ni juhudi kubwa, tunaona na tunasema kwamba kwa kazi hii sisi wananchi wa kata hii kwa kweli tunakubali kwamba sasa serikali inafanya kazi na sisi tunaunga mkono, tutakuwa tuko bega kwa bega kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara hii inaendelea kuwa nzuri, tunakuwa na matoleo ili barabara iendelee kuboreka kwa kipindi kinachoendelea kwa muda mrefu. Niseme tu kwamba kwa kweli tunaishukuru serikali sana kwa kazi hii ambayo inafanyika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu tumekaa muda mrefu hapa tukiwa na wabunge ambao hawafanyi kazi. Lakini mbunge ameingia kwa kipindi kifupi tu Naona tumeona matunda. Kwa kweli tunamshukuru sana. Tunasema kwamba mbunge huyu tunaamini kwamba hata kipindi kinachokuja wala kura hazipiti pembeni kabisa. Yeye na Mheshimiwa Magufuli kura zinakwenda moja kwa moja kwao tu kabisa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers. Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.